Baada ya Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam kukataa wosia uliokuwa ukidaiwa kuandikwa na aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini Reginald Mengi, pamoja na mambo mengine ikieleza kuwa haukidhi matakwa ya kisheria ili kuwa wosia halali, mjane wa marehemu Mengi, Jacqueline Mengi, ameandika kitu Instagram akiambatanisha vile vile ripoti ya madaktari ambayo ilikuwa inaeleza hali aliyokuwa nayo kipindi ambacho amefanyiwa vipimo Oktoba 10 mwaka 2016. Hii barua iliandikwa mwaka huo, na kauli hii ya Jacqueline Mengi ameiandika baada ya kigezo kikubwa cha pingamizi la wosia huu ilikuwa ni kwamba walidai wale ndugu wa marehemu kwamba sasa watoto wake kwamba wosia huu uliandikwa na Dr. Mengi wakati akiwa amechanganyikiwa. Wakati huo anaandika wosia huu, kwa mujibu wao alikuwa amechanganyikiwa, na hili lilisemwa na kaka yake Reginald Mengi. Sasa hiki ni kitu ambacho Jacqueline alikuwa kikipinga kwa muda mrefu sana, na ifahamike kwamba ule wosia wa mwanzoni ulikuwa kama una mfavor fulani hivi Jacqueline pamoja na watoto wake. Kwa hiyo jaji aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo, Jaji Mlyambi wa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, amewateua wasimamizi wengine wa mirathi ambao ni Abdiel pamoja na Benjamin. Benjamin ni kaka yake na Dr. Mengi, alafu Abdiel ni mtoto wake Dr. Mengi. Na awali wasimamizi ambao walikuwa wametajwa katika wasia wa mwanzo walikuwa ni Benson Benjamin Mengi, William Onesmo Mushi, Zoebu Hasuji pamoja na Sylvia Novatus Mushi, ambapo walikuwa wanaomba wateuliwe kuwa wasimamizi wa mirathi hiyo kwa mujibu wa wasia huo. Alafu waliopinga sasa na kwenda kufungua pingamizi mahakamani walikuwa ni mtoto wa marehemu ambaye ni Abdiel Reginald Mengi pamoja na ndugu wa marehemu Mengi ambaye anaitwa Benjamin Abraham Mengi, kaka yake Dr. Mengi. Nimeeleza vizuri kwenye ile story ya kwanza, nitakuwekea pia kwenye description hapo ili uweze elewa ilikuwaje na vile vile wosia ulieleza vipi kuhusiana na Jacqueline na watoto wake. Sasa niende kwenye hiki ambacho Jacqueline amekiandika kwenye Instagram. Ameanza kwa kuweka screenshot ya habari kutoka ippmedia.com ambayo inasema Dr. Reginald Mengi, exceptional visionary man, kwamba ni mtu wa pekee na mtu mwenye maono makubwa. Na vile vile kwenye story ya The Citizen vile vile wanasema government reassures private sector. Ilikuwa ni baada ya Dr. Mengi kukutana na hayati Dr. John Pombe Magufuli na wakipeana mkono wakitabasamu hapa. Na katika picha tatu ameambatanisha hii ni ripoti ya madaktari ambao walimpima Dr. Mengi na kuiandika hii ripoti Oktoba 10 mwaka 2016. Caption yenyewe sasa, kabla sijasoma kilichoandikwa katika ripoti hii, caption ya Jacqueline inasema imetosha sasa. Ripoti ya kitabibu, yani medical report ya Dr. Reginald Mengi imeambatanishwa hapa kama ushahidi. Ukweli kwa wale wanaotaka kujua ukweli. Mume wangu ametumia maisha yake yote kama mtu anayeheshimika, mwenye akili na mkarimu na mwenye mkono wa kusaidia maelfu ya Watanzania. Hakuwa amechanganyikiwa. Mnaweza kusema chochote mnachotaka, lakini nitamtetea hadi kwenye kitanda changu cha kufia. Kwa hiyo harakisheni. Dr. Kaushik Ranchod wa Afrika Kusini na Dr. Anton Rad wa Uingereza na Dr. Valentino waliotoa ushuhuda wanaojua ukweli, na mtu anapaswa aupate ukweli. Kuna neno zito sana ameliandika hapa ambalo kwa Kiingereza amesema I will defend him to my deathbed, so make it fast, kwamba nitamtetea hadi kwenye kitanda changu cha kufia, kwa hiyo harakisheni. So make it fast. Hapo ni sentensi nzito, amaanisha nini hatufahamu. Kwenye hii barua sasa imeandikwa na Dr. Kaushik I. Ranchod ambaye yeye ni neurologist na vile vile ni kutoka hospitali inaitwa Netcare Sunhill Hospital. To whom it may concern, kwa yote yule ambaye anahusika. Re Mr. R.A. Mengi, birth date akaandikwa alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 5 1942, na barua hii iliandikwa Oktoba 10 mwaka 2016. The above named patient was admitted to the Sunhill Hospital on 2nd of October 2016. The history obtained was that Mr. Mengi had developed acute onset of slurred speech and gait ataxia. He had been admitted at hospital in Tanzania and transferred to South Africa. So anaelezea kwamba mgonjwa huyu alilazwa katika hospitali ya Sunhill tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2016.
Na historia ambayo ilipatikana kutokana na Mr. Mengi ni kwamba alikuwa ameanza kupata tatizo fulani hivi la kuongea, anakuwa anaongea taratibu, lakini vile vile gait ataxia. Gait ataxia ni maradhi ambayo yanakufanya mtu unakuwa unashindwa kutembea. Na kama unakumbuka mwishoni mwishoni hapa Dr. Mengi alikuwa na tatizo hilo, yani hata kwenye umma ilikuwa anapata shida kutembea, na kwamba alikuwa amelazwa katika hospitali ya Tanzania na kisha kuhamishiwa Afrika Kusini. Na wakasema kwamba Mr. Mengi showed signs of mild gait ataxia. Hiyo gait ataxia kama nilivyoeleza, na however the rest of his neurological examination was normal. Ni kama uchunguzi wa mishipa yake, mishipa ya fahamu, neurons. Wanaongeza, investigation revealed a pontine infarct as well as white matter ischemia old. Well, hizo ni terms za kidaktari sana, sitotaka kwenda huko zaidi. Na hapa anasema Mr. Mengi was assessed by cardiologist, urologist and a physician. He had developed acute gout which required treatment. Kwa hiyo alichunguzwa na hawa wataalamu wa moyo, mkojo pamoja na daktari bingwa, na vile vile alionesha kuwa na tatizo la gauti. Gauti unajua ni kama joints zinakuwa zinauma, unaona, na of course tatizo lake ni hivyo, mtu unakuwa unapata shida katika kutembea. Wakasema kwamba Mr. Mengi was received on 20 February 2017. Neurologically he was well, kwa maana ya mishipa yake ya fahamu alikuwa sawa. His gait was normal for his age, kwamba gauti yake, ile matatizo ya kutembea kwa umri aliyokuwa nao ilikuwa ni kitu cha kawaida. There was no focal neurological deficit. Wakaandika dawa ambazo alipewa, ndio hizo zimetajwa hapo, midawa fulani hivi. Hapo amemalizia kwa kusema addendum September 4th 2019. So nimeangalia hapa maana addendum ni kitu gani. Wanasema is something added to a previously existing written document, usually a contract. So hapa nilichoelewa ni kwamba kwa awali hii ripoti iliandikwa Oktoba 10, 2016, lakini nadhani kwa sababu maneno mengi yalikuwa yanasema kuhusiana na kifo cha Dr. Mengi, so Jacqueline yeye akawa ameomba document hii 2019 kwa sababu Dr. Mengi alifariki Mei 2, 2019. So wakati masuala ya kesi na vitu kama hivyo, na yeye vile vile kwa sababu alitaka kuingia katika hilo shauri na akakataliwa mara tatu, na hivyo basi hivi vilikuwa ni vielelezo ambavyo alikuwa anavihitaji. Kwa hiyo hii document ikawa imekuwa updated, ndio maana wameandika addendum September 4th, kwamba imeongezewa muda, kwamba imekuwa renewed September 4, kwamba lakini ndio vipimo ambavyo vilikuwepo awali. Well, ni term ya kisheria, lakini vile vile masuala ya mikataba. Inaendelea, Mr. Mengi was unwell at the time of his admission, kwamba hiyo tarehe 2 mwezi wa 10 2016 alikuwa anaumwa wakati wanampokea kwa ajili ya matibabu. This was a result of the stroke as well as a urinary infection. Wakati wanampokea alikuwa ana stroke, kiharusi, unaona, lakini vile vile alikuwa na UTI, urinary infection. This was treated at the time in hospital when the stroke occurred. Sasa hii wanaieleza sasa baada ya kifo chake ili kueleza ilivyokuwa kwamba wakati wanampokea hiyo mwaka 2016 alikuwa anaumwa na kutokana na kiharusi na vile vile urinary infection. Anaendelea dokta kwa kueleza vile vile Mr. Mengi was reviewed on the 20th of February 2017, kwamba walimwangalia tena afya yake mwaka 2017, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa pili. He was able to converse and obey basic instruction during the examination, kwamba alikuwa anaweza kuongea na kufuata maelekezo ya kawaida wakati wa uchunguzi huo. The stroke occurred in a region which affected his balance but not his mental capacity, kwamba kiharusi hicho kilichotokea kiliathiri tu utembeaji wake, lakini sio katika utimamu wake. Kwa hiyo alikuwa timamu, his mental capacity, anavyoeleza hapa, alikuwa yuko sawa kiakili. The patient was not seen since. Kwa hiyo baada ya hapo hawakumuona tena. Nimeelewa sasa hapa kwamba kutokana na madai kwamba Dr. Mengi aliandika wosia wake akiwa amechanganyikiwa, kwa mujibu waliopinga wosia wake. Sasa Jacqueline alitaka kuthibitisha kwa medical report kwamba hilo jambo si kweli, kwa uthibitisho kutoka kwa daktari ambaye ameeleza hapa kama nilivyosoma kwamba hiyo stroke aliyoipata iliathiri tu utembeaji wake, lakini kwa namna ya Yeye kuwa na utimamu wa kuweza kujua hili na lile, alikuwa sawa kabisa. Sasa hicho ndicho ambacho Jacqueline Mengi amekiambatanisha katika posti yake ambayo nimekusomea caption ilivyokuwa. Hatujui nini kitaendelea, lakini ndio hivyo, Mahakama Kuu imetengua ule wosia na kuelezea kwamba ni batili, na wasimamizi wa mirathi wameteuliwa kuwa wengine, Abdieli pamoja na kaka yake Mengi ambaye anaitwa Benjamin. Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.